Leo nimekuja mbele zenu kutumia vyombo vya habari ambavyo mnavitumikia kuwaambia Watanzania kwamba ACT Wazalendo inatangaza ziara kubwa ya kuwafikia wananchi kwenye mikoa 22 na majimbo 125 ya Tanzania bara. Ziara hii kubwa ambayo itafanywa na chama cha ACT Wazalendo itafanywa kwa kuongozwa na kiongozi wa chama Ndugu Dorothy Semu, atayeongoza viongozi wenzie wakubwa wa chama, nikimaanisha makamu mwenyekiti bara Ndugu Isihaka Mchinjita, katibu mkuu wa chama chetu Ndugu Ado Shaibu, pamoja na kiongozi wa chama mstaafu Ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Na ziara hii itakwenda mikoa hiyo 22, na niwatajie maeneo ambayo viongozi hawa wakuu watapita na watakwenda kufanya kitu gani. Kiongozi wa chama Ndugu Dorothy Semu ataenda mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Atapita kwenye majimbo yote ya mkoa huo kukieneza chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwaandaa Watanzania kwa ajili ya uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu Ndugu Isihaka Mchinjita, yeye ataenda mkoa wa Kichama Selous, mkoa wa Mtwara, ataenda mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na kidogo atagusa kanda ya kaskazini, ataenda na mkoa wa Tanga. Na yeye pia atafanya vivyo hivyo kuwafikia Watanzania wa mikoa hiyo na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Katibu mkuu Ndugu Ado Shaibu, yeye ataenda mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Geita na Kagera. Na yeye kazi ni ile ile, kuamsha Watanzania kuelekea kwenye hizi chaguzi muhimu mbili na kuendelea kufanya kazi ya ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama mstaafu Ndugu Zitto Kabwe, yeye atakwenda mkoa wa Kigoma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kichama Kahama pamoja na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo hiyo ni mikoa 22 niliyoitaja na viongozi hawa wakuu watapita kwenye hiyo mikoa. Dhumuni kubwa ya ziara hii, kama kwa uchache nilivyosema pale mwanzo, kwanza ni kuandaa wananchi kwenye kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini dhumuni kubwa zaidi, chama cha ACT Wazalendo kina lengo la kusajili wanachama milioni 10 kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa serikali ambao ni 2025. Lakini dhumuni lingine la ziara hii ni kuwaandaa Watanzania kusikiliza kero zao, na ni muhimu chama chetu kikakutana na wananchi kusikiliza kero zao kwa sababu zipo nyingi na ni dhahiri Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuzitatua. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza kero za wananchi na kuandaa wananchi wa kwa pamoja wakishirikiana na chama chetu ACT Wazalendo kupigania Tanzania yenye maslahi ya wote. Nipende kuwaambia ndugu waandishi wa habari kwamba tumejipanga kuenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi mkuu. Na tumeona kuna haja ya kwenda kwenye ziara hii kwa sababu tunaona kabisa serikali iliyoko madarakani haina nia ya kumkomboa Mtanzania. Na ndiyo maana ACT Wazalendo kama chama ambacho siku zote kimesimamia masuala ya Watanzania kimefanya maamuzi ya kurudi tena kwao kuwaambia na kuwaelekeza namna bora ya kuitoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani.